Alhabsu. Ingekuwa Qur'ani tungesema alhabsu. Maana hii nayo shida nyingine.
Mimi kitabu moja unanipa Sheikh. Kukuta mdengeleo kuna fasaha ya Kiarabu nzuri. Endelea Sheikh.
Hapa kidogo nichomeke kabla sijaendelea. Tunapata taabu mitaani. Yaani mtu anataka hukumu ya Qur'ani mpaka kwenye adhana. Ukisoma tajwidi unaambiwa sehemu yake ni wapi? Kwenye Qur'ani. Sasa wewe unaongea Kiarabu unataka kuleta qalqala, idghamu, nini? Alhabisu. Shekhe, sio Qur'ani hiyo. Mtu anaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, ambia chunga mada haraka mbili. Adhana sio Qur'ani. Tajwidi mahala pake ni kwenye nini?
Qur'ani.
Kama ilivyokuwa nahau mahala pake kwenye lugha ya Kiarabu. Wewe unataka mpaka kwenye Kiswahili utie nahau. Uridu chakula. Haiwezekani. Sasa wewe unasoma maulidi unataka kuleta tajwidi. Allahumma nini shekhe? Kama unaimba we hata hiyo sema mara 100, si wala hatujadili. Allah, hata mada haraka 9 hatujadili. Sisi tutajadili tajwidi kwenye nini?
Qur'ani.
Kwenye Qur'ani.
Kwenye Qur'ani hatukuachi.
Maalesh. Hatukuachi.
Wakfu.
Alhabsu. Ukitaka kiqur'ani Qur'an alhabsu. Si upata kalkala. Wa qalqalatun qad jama'aha qutubu jaddin inda lada alwuqufi wasukuni turshidi. Alhabs. Katika lugha ya Kiarabu neno wakfu maana yake alhabsu ni kuziwia. Lakini wenyewe watu wa fiqhi tuliwahi kusema kuna kitu kinaitwa mustalahatul fununi. Kama ambavyo kwenye fiqhi kuna kitu kinaitwa mustalahatul madhahibi. Upenda sana kugusagusa vitu hivi kwa sababu tuna shida sasa hivi mitaani huko. Tuna shida huko, na mtu ukimwambia bwana we mie sijui lakini mwenzangu umezidi, jiongeze kidogo, wewe hujui sana. Mtu akubali, lakini anatoa fatua huyo.
Fatua.
Kujionea shekhe wangu Sheikh Ali Muhidini anatoa fiatua. Kuyajua matumizi ya maneno. Kuna neno maamuma unaweza ukaliona kwenye swala lina maana nyingine, na ukiliona kwenye saumu mfano neno maamuma lina maana nyingine. Hilo hilo neno maamuma. Sitaki kwenda huko. Alhabsu. Sema kidogo ili tuulizane sana. Kuziwia. Lakini kwenye sheria wenyewe sasa wenye jambo lao, taarifi ziko nyingi. Watu wa madhhabu ya Maliki wameleta definition fupi sana. Wakasema habsul asli wa tasbilu thamara. Definition katika madhhabu ya Imamu Maliki imeisha. Na hii sitaki kupita kote, lakini nataka niwaamshe vijana wenzangu, sisi talabatul ilmi, ile kuitwa itwa shekhe ile isikutie kilema.
Rudia.
Sisi talabatul ilmi, wanafunzi, kuitwa shekhe isikutie kilema. Man alima makanahu faqad naja.
Kad naja.
Yeyote atakayejua nafasi yake, kwa lugha za vijana, katoboa. Kubali nafasi yako. Tunao wanavyuoni wetu ambao kwetu sisi ndiyo maraji,
Mashaallah.
tunatakiwa tuwatumie wakiwa bado hai.
Ili ikifika zamu yetu ile shehe ikishakuwa kweli shehe kweli, sasa tayari ulishavuna kutoka kwa wenyewe. Alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan suratal asadi. Joto kali kweli
Washeni.
kweli, joto kali.
Hapo uko mtoro utapigwa na IC sasa hivi, tulia tu.
Alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan suratal asadi. Haya majina ya vyeo na madaraka tunayopeana, wakati mwingine kama jina anapewa mtu ambaye sio saizi yake, siye muhusika, hakuna tofauti na paka wakati fulani akaamua kunguruma, kujitutumua aonekane simba, lakini bado nani? Paka tu. Utapewa majina yote, Abu Hafsa, Kutubu Rabbani, Shamsuddini, ukapewa majina alafu jina lako likaja mwisho, na pengine hata jina lako halitajwi. Unatosha? Misikitini kuna shida sana. Ndio maana napenda kuwahimiza vijana wenzangu tusome fiqhi, alafu tusome na fiqhul muqarana. Tulisomeshwa sisi Sheikh Abbas, elimu ni vitu vitatu.
Naam.
Elimu ni vitu vitatu tu. Kusoma vizuri, sio kusoma sana. Hata ukisoma kitabu kimoja ukielewe vizuri. Kusoma vizuri, kuiheshimu elimu, kuwaheshimu watu wa elimu. Khalas.
Misingi yake.
Soma vizuri, iheshimu elimu. Elimu haina ustaa. Sema vile unavyojua saizi yako basi. Usiyoyajua watasema wengine. Usiseme hamna, hamna. We nani kwenye elimu? We nani kwenye Uislamu mpaka useme neno hamna? Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, surati Yusuf. Alhabsu. Watu wa madhhabu ya Maliki wanasema habsul asli wa tasbilu thamara, ndio wakfu, ni kuiziwia ile mali ya asili alafu kuitoa kwa ajili ya Allah ile faida yake. Katika madhhabu ya Imamu Shafi'i ambao ndio tupo wengi, na hofia muda siwezi kueleza ibadhi ya Hanafi nani nani, pamoja na kuwa kuna kauli mbili zilizopokelewa kwa Imamu Nu'manu ibn Thabit Abu Hanifa, na kauli mu'tamad kwa Abu Hanifa yeye kakataa wakfu. Ndio kauli mu'tamad kwa Imamu Nu'man ibn Thabit, kakataa wakfu, japokuwa kuna baadhi ya maeneo kuna hoja akatoa, muda hautoshi. Na huu nao ni mlango katika milango mipana, kwa sababu wakfu huwa inakaribiana pembeni na wasia, ambao wenyewe wasia wataalamu wameigawa sehemu mbili, wasiyatu malin wa wasiyatu halin. Tunapozungumzia wasia kwenye sheria, hivi sheria inastiki sana katika wasia gani? Wasiyatu malin au wasiyatu halin? Kwamba mimi nikifaa nikazikwe Kibiti, hii sio wasiyatu malin. Sheria inasemaje? Nisiende huko, ishapitwa hiyo, siwavuruge. Ni vitu vinaenda, ni mlango mpana kama ilivyokuwa wakfu. Katika madhhabu ya Imamu Shafi'i kuna tofauti mbili. Wamepita habsu malin yumkinu intifa'uhu. Dr. Mustafa Daibi al-Bugha na Ibn al-Mulaqqin Shafi'i wao wamesema inanoga kuliondoa neno mal hatta yadkhula ma laysa bimalin. Wakasema habsu ma yumkinu intifa'uhu ma'a baqa'i ainihi mamnu'un tasarrufuhu yusrafu ila alqurba taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala,
Allahu akbar. Mashaallah.
ni kuziwia mali. Tukiliondoa neno mali kwa mujibu wa Dr. Mustafa Daibil Bugha, kuziwia kile ambacho kinawezekana kujinufaisha nacho hata kama sio mali. Wakatolea mfano alkalbul muallamu, mbwa ambaye ameenda kozi maalumu ya usakaji au kapelekwa kozi ya ulinzi. Lakini kuna gogoro kidogo,
Kuna
kuna kalbun aquru na kuna kalbun muallamun, ambaye sheria imemkataza kalbun muallamun kuuawa, japokuwa mbwa asiuliwe, ta'dhiman wa tashrifan limakanati ilmi, kwa ajili ya kutukuza daraja ya elimu. Mbwa huyu msomi asiuliwe,
yani kwa ishma ya ilmu tu, ile kozi aliyopewa tayari ameshakuwa na thamani kubwa na analindwa kisheria.
ya ilmu tu asiuliwe, kozi aliyopewa mwanachuoni anaweza kutolewa wakfu.
Ndio maana nchi nyingine wanakushughulikia kweli kweli ukiua mbovu. Leo darasa kubwa hili. Endelea.
Kuiziwia ama kuifunga mali au ondoa neno mali, kile ambacho inawezekana wewe ama mwingine kukitumia akanufaika nacho, ukaiziwia hali ya kuwa bado ile dhati, kile kitu chenyewe kipo. Tutasema mbele kidogo, tutasema mbele kidogo. Tunaziwia matumizi, alafu matumizi yake tunayapeleka kwa ajili ya kuwa ni qurba, ni kitu katika vitu vinavyomsogeza mtu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya hivyo mtu, lengo nini? Taqarruban ila Allah. Kwa hiyo kutoa wakfu kama lengo halijatimia haijawa wakfu, sharti iwe lengo nini? Taqarruban ila Allah, ni ibada.
Allah, umeeleweka sana.
Sharti iwe nia ni hiyo. Usije ukasema kama ni hivyo, Mama Juma yule mwanamke wangu wa hivi hivi
Hivi hivi.
hivi hivi
Nakuelewa tayari.
hivi hivi, lugha za mtaani kishtobe,
Nakuelewa.
ananifurahisha, nyumba yangu ya Magomeni nampa, itakuwa wakfu. Wewe umehonga. Haiwi wakfu, wewe umehonga. Na wakfu ina nguzo
Ina nguzo zake.
ambazo ni nne.
Bismillah.
Wakfu ina nguzo nne: alwaqifu, walmauqufu, walmauqufu alayhi, wasigha. Ndio nguzo za wakfu. Kwanza apatikane huyo mtoaji wakfu, ndio nguzo ya kwanza. Mtoaji wa wakfu nani? Moja. Pili, kitu chenyewe almauquf, jina lingine watu wa fiqh wanaita ainul waqfi. Kile kitu chenyewe kinachotolewa nini?
Wakfu.
Kijulikane. Na tatu, almauqufu alaihi, mtu ama watu wanaowekewa wakfu. Wakfu ikawekewa nani? Ili isije kila mtu anatumia mali ya wakfu anavyotaka. Lazima ijulikane wakfu imewekewa akina nani, kwa lengo gani. Alafu sasa tunarudi kwa mtoaji, ipatikane kitu kinachoitwa asigha, tamko lenyewe la utoaji wa wakfu ambalo lipo kama ndoa, lipo kama talaka. Asighatu asariha wasighatul kinaya.
Kwa kuandika
Tutafika
tutafika huko eh?
mdogo mdogo, nimepunguza punguza, napunguza punguza kidogo.
Mada kama hizi kwa sisi watu wadogo wadogo wanafunzi, kwa lugha za kwetu Rufiji, ili tujikonje, alal aqali unanipa siku tatu. Nasema hili ili moja. Naongea na masikio mapana na masikio yaliyoziba, taratibu tunakwenda. Masikio yaliyoshiba na masikio yaliyo na njaa. Maana kuna mtu mwingine hapa, sio kwamba njaa na wewe kashavurugwa huko nyumbani, akirudi anarudi vipi? Hao ndio wale watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsiruna. Utaona wanakutazama lakini hawakuoni. Hata akinyanyuka ukimuuliza kasemaje pale, kazungumzia wakfu, kasema wakfu, kwani umesikia? Si wakfu, hajaelewa hata moja. Yupo hapa anawaza nyumbani anarudi vipi, hayupo kwenye darsa. Lakini Mtume kasema hum qaumun la yashqa jalisuhum, kila aliyekaa hapa anakuwa mja mwema.
Ni kweli. Allahu akbar. Sallu ala nabi.
Alwaqif, mtoaji wakfu, huyu naye ana kanuni zake. Moja, huyo anayetoa wakfu anatakiwa awe sahihul ibara, maneno yake yanakubalika kisheria. Asije akatoa wakfu mwenda wazimu, mali kweli zake, kwa sababu mwenda wazimu mali zake zinatakiwa ziwe mahjuran, zidhibitiwe chini ya ulinzi maalum. Asije akatoa wakfu mtu ambaye nyaya zimechunika, yani Radio Qur'an frequency inachanganyika, Radio Qur'an na Radio Maria zinaingiliana. Safi. Hawezi kutoa wakfu. Asije akatoa wakfu ghairu mumayizin, mtu ambaye sio mwenda wazimu, sio safihi, katoto, mali yangu nimerithi kwa baba. Sifa ya kwanza anachokisema, kwa sababu wakfu ni maneno, awe maneno yake yanakubaliwa.
Naweza kukupiga nikachomeka jambo la swali kidogo au nikuache?
Nasema
Mtu huyu ambaye anapata maradhi ya wazimu hairuhusiwi kuweka wakfu, lakini kama kashaweka wakfu alafu ndio yakampata maradhi ya wazimu, bilaks
wakfu umeshapita, fawakfuhu nafidhun, wakfu wa kabla ya wazimu ule ushapita.
unakubalika. Sasa wazimu umempata, nasema nipeni mali zangu.
Atuzingatii kauli ya wazimu. Inna Allaha idha akhadha ma wahaba asqata ma wajaba.
Hatuzingatii kauli za wazimu eh? Nimekuelewa, endelea.
Hebu ngoja kidogo. Mara moja kuna riwaya kiongozi alikwenda katika eneo la kutunza wenda wazimu. Alipofika pale akamkuta mmoja katika wenda wazimu kachachamaa, anasema ana Rasulullah. Chizi huyo, hana dhambi, ana Rasulullah, mi mtume jamani.
Anasema
Wale wakashtuka. Walipoingia wanamkuta mwingine kakaa kona kule katulia, anasema huwa kadhabu, muongo huyo, sio mtume. Kiongozi akasema sasa kwa nini yule wanambakisha wakati yule mzima? Kiasi kagundua kwamba huyu muongo, maana yake kapona. Yule msimamizi akamwambia ngoja twende ukamuulize kwanza, usimhukumu tu kapona. Wakaenda wakamuuliza, unasema sema yule muongo sio mtume. Wakamuuliza kwa nini? Akasema ana huwal ilahu wa ma arsaltuhu. Kapona huyo yule muongo, kwa sababu mimi ndio Mungu mwenyewe na sijampa utume bado.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo hatuwezi kushughulika na kauli za nani? Za wandawazimu, ila kwa jambo ambalo linaainika na kuwa wazi hili ni sahihi. Kwa mfano, unatembea chizi akakwambia gari hiyo, ulivyogeuka kuna gari kweli. Wa ila gari unaweza kukuta gari ya maboksi. Chizi, inna Allaha idha akhadha ma wahaba asqata ma wajaba. Na ndiyo maana katika sheria kuna kitu kinachoitwa haddu taklifi.
Albulughu wal aqlu. Pili, huyu mtoa wakfu an yakuna mukhtaran, awe kaamua mwenyewe, asilazimishwe. Fala yuqbalu waqfu almajburi au almakruhi, haikubaliwi wakfu ya mtu ambaye kalazimishwa. Si unaeleweka? Wakfu sharti mtu afanyeje? Aridhie. Anaweza akapewa mawaidha akaelewa akatoa wakfu, lakini asilazimishwe, ayakuna mukhtara. Lakini pia mtoa wakfu an yakuna lahu milkun tamun lilmali lmawqufi, awe ana umiliki uliokamilika kwenye ile mali inayotolewa wakfu ya kwako. Usianzishe kesi Kariakoo baada ya kujua nyumba ya mzee fulani mwenyewe kafa hakuwa na watoto ya kwako, ukachukua nyumba zake zote, kisha nyumba moja ukajitolea wakfu. Hakuna wakfu hiyo, ile nyumba siyo yako.
No. Sallu ala nabi.
Lazima utoe wakfu kilichokuwa cha kwako.
Tulia kidogo Sheikh. Niingize. Haya. Kama watoto wa sharithi sasa wamekutana, wanasema bwana, mmoja katika nyumba ya mzee tutoe wakfu. Wakfu huo unakubalika?
Ile ni mali yao. Watoto ili waseme baba kaacha nyumba saba, moja tuitoe wakfu, sharti wakae wakubaliane pasina kumlazimisha hata huyu.
Mtu mmoja.
Ima wanatoa wakfu kwa ajili yao wenyewe au wanatoa wakfu kwa ajili ya mzazi wao.
Tulia.
Sijamaliza hapo hapo, ngoja ngoja kidogo.
Haya, twende Sheikh.
Wakubaliane wote, lakini sharti la pili, awe kila mmoja katika warithini awe balagha hadda taklifi, amefikia kwenye umri wa kubeba majukumu ya kisheria. Kama kuna mmoja mdogo au mmoja akakataa, wakfu hiyo imekufa, tugawane tu
Kwa hiyo
wote warithini, tuko timamu.
tuielimishe jamii. Kuna mambo yako watu wanalalamika, sisi tunataka tuweke wakfu nyumba ile pale ya mzee huyu hapa hataki, umeshana kwa nini hataki? Kwa hiyo sasa hatakiwi kulazimishwa kumbe.
Asilazimishwe na asilaumiwe.
Sheria ngumu sana.
Kama wanataka kuweka wakfu watoto wa marehemu, sawa mali kaacha baba yao, kwa sababu kanuni zipo, kauli wanasema tano ama nne, lakini kauli yenye nguvu kwenye mirathi tunazingatia vitu vitatu, cha nne ndiyo tarika, maiti ya usiki, haqu tajhiz, adau duyun, tanfidhu wasayahu, atarika.
Mashaallah. Mashaallah.
Unaposoma mirathi, anapokufa mtu tu usiseme alikuwa na hela nyingi, lete gunia tano tupike pilau, haramu. Acheni habari ya pilau kwenye mali za marehemu, haramu, na mnapata dhambi. Wanaotaka kupika pilau sio haramu, lakini zitoke mifukoni mwenu, changeni wenyewe, toeni nyinyi, sio kwenye mali iliyoachwa.
Yaani sisi wenye marafiki, asiroge mtu kwenda benki.
Hata ukitoa shilingi 10 mwizi,
Do.
kama wezi wengine.
Jamii inapata kuelewa sasa. Yanafanyika haya mambo. Ana hela zake bwana, msipate tabu. Watu wanasema hivyo hivyo. Msipate tabu kupata chakula bwana. Ana pesa zake bwana. Tena alisema bwana, katoeni pesa zake za chakula. Sawa.
Sheria nakuja, tupo kwenye wakfu shekhe.
Tuko kwenye wakfu.
Amekufa Muharram, mali inashikwa na sheria. Kitendo cha kukata roho tu pale pale, mali inadakwa na sheria. Sheria ndio inachomoa.
Kwa hiyo kila tunachotaka kukitoa tuiulize nini?
Sheria inasemaje?
Sheria vipi, tutoe ngapi? Haku tajhizi ndio namba moja, fungu la maandalizi ya mazishi yake
Jana
inatakiwa itoke kwenye mali yake. Kama mali zile aliiba, aondoke na soo zake,
aondoke na mifurahio soe.
soo zake, sanda yake, ubao wake, kaburi lake, kila kile ambacho kinapatikana kwa gharama kitoke kwenye mali yake mwenyewe.
Inna lillahi, ndio sheria inataka hivyo.
Ndio sheria inaitwa haku tajhizi, fungu la maandalizi ya mazishi. Tukishatoa fungu hilo, na katika fungu hilo maana yake ni vile vya lazima tu, taalili yaingii wala itima haingii, toeni nyinyi. Sema kuna fungu la mwalila milioni 2, wezi. Pili, adau duyuni, kulipa nini? Madeni yake marehemu mwenyewe. Ndiyo maana baadhi ya wanawavyuoni wakasema, baadhi yao, narudia, baadhi ya wanawavyuoni wakasema, ikiwa mtu yuna mali anadaiwa na alikuwa ana uwezo wa kulipa, hakulipa, na muda wa kulipa alikuwa nao, akifa hatulipi.
Vipi?
Akifa hatulipi, ina maana kutoka mifukoni mwetu. Ina maana alidaiwa mwaka majuzi, mwaka juzi hela anazo, mwaka jana hela anazo, mwishoni mwezi wa 12 kafilisika, dala ana. Miaka mitatu minne imepita, ana deni hataki kulipa. Mwezi wa 12 mwaka jana kafa, dala ana. Mwaka huu kafa, hatulipi. Mwenyewe alifanya fedhuli, wache akaseme na Mungu.
La ilaha illa Allah. Kwa hiyo unaambia watu ni madeni wakalipe upesi.
Lipeni haraka. Mpaka Mtume Muhammad alisusa kumswalia mtu mwenye nini? Mwenye deni. Lakini hiyo ni kauli ya baadhi ya wanaochuoni wanasema hii ni dalili ya huruma, muhurumieni ndugu yenu, mlipieni tu, kakosea yule. Kuna kauli mbili na mimi sitaki kukaa hapo.